Lakini tunazungumza pale wakati unakabidhiwa vile vitu ambavyo miongoni mwako ndo kulikuwa kuna hizo mbao sijui na nini.
No. Ndiyo, wakati nakabidhiwa ilikuwa ni sherehe kubwa.
Ehe. Mm. Sherehe hiyo ilikuwaje?
Ehe. Hiyo sherehe palikuwa na wagonjwa wengi na walialikwa baadhi ya waganga.
Mm.
Kulikuwa na waganga 6 walialikwa waganga.
Mm.
Kulikuwa na baadhi ya wagonjwa wengine ambao huyo mganga alikuwa na wagonjwa wengine hapa,
Mm.
akawa amewaalika siku hiyo, wakawa wametengeneza na pombe.
Okay.
Pia kuna ngoma za asili ambazo zilikuwa zimetengenezwa wakitaka kumpandisha mtu pepo, zinapigwa ngoma.
Okay.
Yaani mtu anakuwa amekaa chini, mwenye ngoma amekaa nyuma, wanapiga ngoma kwa ajili ya kupandisha pepo.
Mm. Yeah. Okay.
Lakini hapo hapo huyo mtu kabla ya kupandisha pepo kuna dawa anapewa, kuna kipemba anawekewa hapa, anawekewa hapa, anawekewa hapa, anawekewa na hapa.
Mm. Yeah.
Na ndo anaanza kupiga zile ngoma kwa ajili ya kupandisha zile pepo.
Ndio.
Sasa siku hiyo walikuwa wamealikwa waganga, kila mganga alikuwa amekuja na dawa yake kuja kuzindika mwili wangu, kuja kunichanja.
Okay.
Kwa walikuwepo watu wengi, walikuwepo wazazi wangu, walikuwepo ndugu zangu, ilikuwa ni siku ya sherehe.
Ndio.
Lakini siku hiyo nilikuwa nimeambiwa nipeleke mbuzi, nipeleke na kuku mweupe, nipeleke na hela ilikuwepo kama shilingi 50,000 kwa ajili ya kunitengeneza.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa ilikuwa ni siku ambayo ni sherehe. Lakini walivyokuwa wanachinja, walichinjia pale mlangoni.
Mm.
Mimi nilikuwa ndani, wakachinjia pale mlangoni yule mbuzi kwa ajili ya kunitengeneza dawa.
Mm. Mm.
Na zile nyama walipika pale, wakasema watu wale waliokuwepo pale, lakini ile mifupa yote ilikusanywa kwa ajili ya kutengeneza dawa na kunichanja.
Ndio. Okay. Mm.
Kwa hiyo watu walikuwa ni wengi na ilikuwa yani ni kama sherehe.
Okay.
Na hiyo siku ni siku ambayo nilikuwa nimevalishwa rubega. Yaani nikisema rubega, kuna nguo ambayo inafungwa inapita hivi na nyingine inafungwa inapita hivi, na hamna kuvaa viatu.
Mm. Yeah. Na lazima iwe katika mfumo wa kanga au kitenge au shuka fulani.
Ni mfumo ulikuwa ni mfumo wa shuka ambao ni rangi moja ilikuwa nyeupe na nyekundu.
Mm. Okay.
Nyekundu ilipita hivi, afu nyeupe ikapita hivi.
Mm.
Alafu hapo navalishwa ushanga, alafu kitambaa, alafu miguuni huvai kitu.
Mm. Mm.
Alafu ndo hapo wanakukalisha hapo katikati.
Yeah.
Na watu wengi walikuwa watu wengi wamekaa. Pia kulikuwa na ngozi ya mnyama ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya kunitengeneza na kunikabidhi huo uganga.
Mm. Ngozi ya mnyama gani?
Huyo mnyama kwa jina kwa kweli simjui, ila namjua kwa Kilugha.
Mm. Mm. Kwa Kilugha anaitwaje?
Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, kama unavyonisikiliza hapa, huyo mnyama anaitwa akamtolo kwa Kilugha, tunaita akamtolo.
Wako Wafipa hapo watakuelewa.
Ndio siku ambayo nilikabidhiwa nikapewa akamtoro.
Mm. Akamtolo. Okay.
Yaani ni ngozi ambao wamemchuna yule mnyama, wameianika imekauka.
Ni mnyama anaelewa.
Yule mnyama haliwi.
Haliwi. Ni wa porini.
Ni wa porini.
Sawa.
Sasa ndo siku hiyo ambayo nilikabidhiwa namna ya kuagua.
Mm.
Nilikuwa naweza kupandisha mapepo, kujua shida ya mtu na kumtibia mtu pamoja na miti. Kuna wakati napandisha pepo, naingia porini ikiwa nimepandisha mapepo. Kwa hiyo naenda kwa maelekezo, chimba mti huu, chimba mti huu, chimba mti huu.
Mm.
Nachimba ile miti. Ukifika ile miti utakuelekeza namna hii miti hizi, hii miti unaanika, unaisaga, hii miti atakunywa mibichi, hii miti unafanya hivi. Kwa hiyo yalikuwa ni mambo mengi ambayo nikawa nimeanza kufanya kwa huyo mganga, alikuwa mganga wa tano.
Okay.
Lakini nilipofika hapo mbele, yule mganga akasema anahitaji malipo.
Ah, yeye umlipe. Okay.
Nahitaji malipo.
Mm.
Kweli ndugu zangu alijichanga changa, wakawa wameuza ng'ombe, akapelekewa, ilikuwa kama 150,000.
Mm. Aha.
Kwa kipindi hicho hela ni nyingi sana.
Okay.
Akasema huyu mtu ameshapona, yuko vizuri, akaendelea na kazi zake.
150,000. Miaka gani hiyo unazungumzia?
Ilikuwa ni mwaka 2003.
2003.
2003.
Okay.
Akaniambia yuko tayari aende, atakuwa mambo safi.
Mm.
Kweli nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikakaa, nilikaa kama mwezi.
Yeah. Mm.
Hali ikarudi.
Vile vile.
Hali ikarudi kwa vile vile.
Hapo upo kwa mganga, upo kwako.
Nimesharudi, niko nyumbani kwangu.
Vifaa ulipewa?
Vifaa kile kimbao na nini vile baadhi ya vitu nilipewa, nikawa nimerudi navyo.
Mhm.
Sasa ile hali ilivyokuwa, ikawa kama kuna mtu amekuja mchawi, napandisha mapepo, nafungua mlango na kukimbizana.
Mm. Mm. Okay.
Lakini nilivyokaa baadaye, yale mapepo yakasema uganga haujakamilika.
Yeah. Yaliyokuwa ndani yako. Mhm.
Kwamba uganga bado haujakamilika, hujakabidhiwa kiti, hujakabidhiwa kuna kiti cha miguu mitatu, kwamba anatakiwa ukabidhiwe hicho kiti, na pia anatakiwa awepo bibi yako, kuna maneno ayatamke kwa ajili ya kukabidhi ile mizimu, kwa sababu kuna baadhi zinatoka upande wa mama yako.
Mm. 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 Mm.
Nikawa nimesema sasa, mbona yeye imekuwa mateso? Kwa sababu kazi zangu sifanyi, nina kazi ya kuzunguka kwa waganga. Leo niko kwa mganga huyu, kesho kwa huyu.
Mm.
Wakisema kuna mganga, mimi nimeenda.
Mm.
Wakisema kuna mganga, mimi nimeenda. Nikawa ni mtu wa kuzunguka, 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 kuzunguka.
Mm.
Msimu wenzangu analima, mimi na kazi ya kuzunguka kwa waganga.
Mhm.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kweli waganga wanatesa.
Mm. Mm.
Wanaweza kukuambia kwamba nimekutibia, unaondoka, lakini kumbe ametuliza tatizo, tatizo liko pale pale. Kwa sababu hao waganga wote niliopita walikuwa wananiambia tayari umepona, lakini nikikaa kidogo tatizo linarudi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mganga ana uwezo wa kutuliza tatizo, lakini kuna wakati anaweza kuliachilia tatizo likaendelea, ukazidi kwenda tena kupeleka pesa zako.
Mm. Yeah. Mm.
Kweli walikula mbuzi, walivyochinja, walivyokuwa wanakabidhi uganga, wakachinja pale wakala, wakachukua baadhi ya vitu wakanichanja kwamba ni zindiko.
Mm.
Lakini nilivyorudi tatizo lilirudi likawa pale pale.
Okay.
Nikapata mganga mwingine, nikaenda naye akanitibia kadri alivyoweza, naye akasema siwezi, akasema tatizo lake ni kubwa, huyu anatakiwa waganga wakubwa.
Mm.
Nikaja kupata mganga wa nane ambaye ni mganga, alikuwa mganga mkubwa ambaye alikuwa anajulikana, huyo alikuwa hakai kijijini.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo unayenisikiliza huko maeneo ya Sumbawanga, Sumbawanga vijijini hapo Singiwe, unaweza ukawa unamfahamu, alikuwa anaitwa Kalambo, kwa jina lake wanamuita Kalambo.
Okay. Mm. Mm. Uh-huh.
Alijipa hilo jina kwa sababu mizimu mingi iliyokuwa imetawala ilikuwa inatoka katika mto unaoitwa Kalambo.
Yeah. Yeah.
Nikawa pale, yawezekana na ukawa ulikuwa miongoni mwangu ambao tulikuwa pale kwa yule mganga, maana alikuwa na wagonjwa wengi.
Mm.
Alijenga vijumba vingi vya majani. Yaani ilikuwa kama ni hospitali analaza watu, watu wanaenda pale. Ulikuwa ukienda pale kunakuwa na foreni kubwa, kubwa sana.
Okay.
Unaweza ukaenda asubuhi mpaka jioni hujamuona mganga.
Mm.
Kweli nilikaa sana pale kwake, nilikaa muda mrefu.
Mm.
Nikawa ni mtu ninayeteseka, mtu ninayeumwa. Naweza nikaamka asubuhi siongei na mtu.
Mm.
Naweza nikaamka asubuhi, yani yale mapepo yamepanda kichwani, nataka kukimbia.
Okay.
Ikafika kipindi nikilala nalala na watu.
Mm.
Kuna wanaume wanalala mlangoni, mimi nalala huku, kwa sababu yani nilikuwa kama ni mtu anayechanganyikiwa, nakimbia, mtu anayechanganyikiwa.
Mm.
Kwa anakaa kunizuia.
Yeah.
Ikafika kipindi yale mapepo jinsi yalivyokuwa yananiendesha, wakinishika hata wanaume wangapi, wanne, nikifanya hivi wanaanguka chini.
Mm. Okay.
Kweli hali ilizidi kuwa mbaya na nilizidi kulipa hela kwa waganga.
Mm.
Nilikaa kwa huyo mganga, nilikaa muda mrefu, miezi mingi.
Yeah.
Akawa mganga ananihudumia pale.
Ndio.
Ikafika kipindi akaenda ziwani, akasema kunahitajika maji ya ziwani, ziwa Tanganyika, huko Kasanga.
Mm.
Na mimi wewe msikilizaji na mtazamaji, yawezekana unapafahamu.
Mm.
Mapepo yakamwambia akachukue maji ya baharini, akachukue na mchanga, akachukua na baadhi, kulikuwa na baadhi ya vizimba ambavyo vinawekwa kwenye dawa ya kunitengeneza kwa ajili ya kutengeneza kukua kwa ajili ya uganga.
Mm. Yeah.
Kweli akaondoka, akaenda kutafuta hivyo vitu na kuja kuendelea kunitibia.
Mm.
Tulipokuwa pale kulikuwepo wagonjwa wengi, watu wengi wenye mapepo wengi, wenye shida nyingi. Walikuwa wanakuja wa baba, wa mama, watu wenye magari yao.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mtu anahama nyumbani kwake, anahamia kwa mganga.
Mm.
Tukawa tumekaa pale. Kuna baadhi ya picha pia tulipiga, utaweza kuziona hapo mbele.
Mm. Okay.
Tulipiga hizo picha kwa ajili ya ukumbusho wa baadaye.
Mm.
Kuna magauni meupe tumevaa vitambaa vyeupe, kanga nyeupe.
Yeah.
Na pia kuna jembe ambalo nilikuwa nimekabidhiwa na huo mzimu ambao mzimu ulikuwa unaitwa mzimu wa Katende, ambao ndio mzimu ulikuwa unaniongoza.
Okay. Mm.
Kweli mganga alinitibia, akasema hapa alipofikia anatakiwa kukabidhiwa mkoba rasmi.
Mm.
Na hapo wakati nakabidhiwa mkoba ulikuwa umeshapita ni muda mrefu kwa mganga, nilikaa karibia mwaka mzima kwa ajili ya kutibiwa.
Mm. Okay. Mm.
Hiyo siku kweli aliitwa mume wangu, wakaitwa wazazi wangu, na kuna baadhi ya wagonjwa walikuwepo pale, kuna baadhi ya marafiki, maana nilikuwa nimeshazoea pale kwa mganga kama ndo nyumbani.
Mm. Mm. Okay.
Hata ukija ukiangalia, yani kama ni tumekuwa kama familia.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tuna kazi ya kuagiza tu, mganga anasema kunatakiwa kuku, napiga simu, jamani ziletwe kuku.
Mm. Mm.
Analeta kuku kwa ajili ya kutengeneza dawa.
Okay.
Kuna siku mnaamka asubuhi, anasema mganga anasema kwamba leo natakiwa kwenda kutengeneza dawa kwenye mto mkubwa.
Okay.
Mnakusanyana wagonjwa kwa ajili ya kwenda kutengeneza huko.
Mm. Mm.
Tunaenda chini ya mti mkubwa, anakuchanja chare hapo, ananichanja chare hapo, anachukua chungu anafunika hapo kwa ajili ya kufunika kwamba matatizo yote yanayokusumbua yabaki pale kwenye ule mti.
Okay.
Ilikuwa ni kawaida kwa mganga, muda wa jioni mganga alikuwa na kawaida ya kupiga ngoma kwa ajili ya kuagua matatizo ya watu.
Mm. Yeah.
Yaani alikuwa kama mganga vile madokta wanapopima kuangalia maendeleo ya mgonjwa.
Mm. Mm.
Na hii ilikuwa ndio sehemu ya maisha yake.
Okay.
Kwamba inapofika jioni anapiga ngoma.
Yeah.
Na akipiga ngoma watu wote, maana vibanda vilikuwa ni vingi, mnakusanyika pale kwa mganga kwa ajili ya kuanza kuagua mmoja baada ya mwingine.
Mm. Yeah. Mm. Mhm.
Mnapokuwa mmekusanyika pale, kaa kwenye kiti hivi, anakuita nao unakaa mbele yake.
Yeah. Yeah.
Unapokaa mbele yake, anaanza sasa kukuchambua kwamba unaendeleaje, ukoje, mwili wako, matibabu yamefikia wapi.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ikawa ndo maisha ambayo ndo maisha yakawa sasa, nikachukulia kama ndo maisha yangu.
Mm.
Kwa hiyo ikafika kipindi, nafika kipindi wewe mwenyewe mgonjwa unakalishwa chini, unapigiwa ngoma kupandisha yale mapepo ili aweze kusaidia na kutatua lile changamoto.
Yeah.
Mara ya mwisho mganga akasema sasa umekomaa.
Mm.
Akawa ametoka amerudi tena ziwani kwenda kutafuta dawa.
Ndio.
Akaniachia mkoba wake, mimi kubaki kutibia wagonjwa waliobakia pale nyumbani.
Mm.
Akawa amenipa kipaumbele.
Mm.
Mpenzi mtazamaji unayenitazama na kunisikiliza, mimi nikakalia kiti cha mganga.
Okay.
Anapokuwa ameondoka, mimi ndo nakuwa nimekaa pale kwa ajili ya kutibia wagonjwa.
Mm.
Mgonjwa naye kuja, mimi ndo nasimama nakaa namuagua, nampigia ramli kama anasumbuliwa na kitu gani, napandisha mapepo yananielekeza, huyu anatakiwa mpe dawa hii, fanya hivi, fanya hivi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo unakuta wagonjwa ni wengi, ni wengi, nasimama kwa ajili ya kuwatibia. Naagua matatizo yao na watibia mpaka mganga atakaporudi anakuta wako salama. Akirudi anaendelea. Lakini unakuta tunakuwa ni watu wa kupokezana.
Mm.
Mimi natibia huku, yeye anatibia huku.
Mm.
Unakuta kuna wagonjwa wengi wengi. Kuna wagonjwa wanaotakiwa kutengenezewa dawa kwenye mti mkubwa. Kuna wagonjwa wanaotakiwa kutengenezewa dawa kwenye kichuguu.
Ndio.
Kuna wagonjwa wanaotakiwa kutengenezewa dawa kwenye maji. Kuna wagonjwa wanaotakiwa kutengenezewa dawa njia panda.
Mm.
Kwa unakuta tunagawana majukumu.
Okay.
Wewe utaondoka na hawa. Huyu anatakiwa kwenye mti mkubwa, huyu anatakiwa kwenye maji, huyu anatakiwa njia panda.
Mm.
Natoka hapo na wakusanya, naondoka nao, naenda kuwatengeneza dawa.
Yeah. Okay.
Natengeneza dawa. Kuna mwingine unatengeneza dawa, unaambia ukishamtengeneza dawa asigeuke mpaka kwenda kuingia ndani.
Mm. Ndio.
Kweli unaweza ukaiona kwamba ni kazi nyepesi, lakini ni kazi ngumu sana. Kazi ni ngumu mno.
Okay.
Ikafikia kipindi sasa, ikafika wakati wa kukabidhiwa na mimi nikawe mganga rasmi ambaye naendesha mwenyewe.
Una ofisi yako. Mm.
Ehe, nikawa na ofisi yangu mwenyewe.
Ndio.
Huyo mganga kweli aliitisha watu, ndugu, rafiki na majirani wote walikuwepo pale.
Mm. Okay.
Ilichinjwa ng'ombe ndama alichinjwa pale kwa ajili ya kunitengeneza uganga.
Mm. Okay.
Kweli ilikuwa ni shangwe, watu walifurahi na akadai kwamba nimepona kabisa.
Mm.
Aliweza kunikabidhi, aliongeza kunikabidhi hapo nyuma. Kumbuka nilikwambia kwamba kuna ngozi ambayo nilikabidhiwa.
Yeah.
Akanikabidhi ngozi nyingine ya pili, ngozi ya mnyama. Alinipa ushanga mweupe, wa njano na mwekundu.
Mm. Yeah.
Pia alinipa ungo. Pia alinipa kuna kitu kinaitwa kipemba kwa ajili ya kutumia.
Okay. Mm.
Alinipa kuna chuma kinaitwa kama ni kengele ambacho kiko chuma, kwa juu ni chuma, kwa ndani kuna kachuma kadogo ambacho kifanya hivi kanalia.
Mm.
Pia alinikabidhi, kulikuwa na bakuli nyeupe.
Mm.
Na Na hivyo vitu alinienda kunikabidhi kwenye mti mkubwa, mti mkubwa mkubwa.
Mhm.
Hapo alisimama akachukua kile kipemba, akatupa pande zote nne, akatupa huku, akatupa huku na huku na nyuma.
Mm.
Akuiita ile mizimu kwa ajili ya lile tukio la kukabidhiwa uganga.
Okay.
Nilikaa ndani ya ungo nikiwa nimefunga kanga nyeupe kifuani tu.
Mm.
Pia akawa amenivalisha ushanga shingoni, akanivalisha na mkononi, akanivalisha na ilizi nyingine,
Mm. Mm.
akanikabidhi.
Okay.
Pia akanikabidhi mkia wa ng'ombe ambao ulikuwa umetengenezwa na dawa, akanikabidhi pale nikiwa ndani ya ungo.
Mm. Mhm. Mm.
Pia akachukua kuna dawa ambayo aliniogeshea kwenye ungo hapo hapo.
Yeah.
Kumbuka wakati yote yanafanyika kuna umati wa watu wote wamejaa pale.
Ndio.
Akawa amenikabidhi hapo. Lakini alichukua kuku akamchinja, akanichinjia kichwani, akanimwagilia ile damu yote ikamwagikia juu ya kichwa changu.
Mm.
Akatoka hapo akamtupa yule kuku, akasema hamna mtu anayeweza kumla huyu kuku.
Mhm.
Akatoka hapo akanikabidhi hivyo vitu ambavyo nilikuwa nimekwambia, kuna ungo, kuna bakuli, kuna ngozi.
Mm.
Hivyo vitu vilikuwa ndio vitu vya kupiga ramli.
Ndio.
Hapo hapo mbele yangu akavichukua akavifunika hapo mbele yangu. Alianza kufunika kitambaa cheupe, akafunika ile ngozi, akaweka kile kipemba, akaweka ule mkia wa ng'ombe, akachukua akafunika ungo.
Mm. Mm.
Alivyofunika ungo, pale juu ya ungo akachukua kile chuma nilichokwambia kwamba ukizungusha hivi kinalia, akaweka juu.
Ndio. Ndio.
Akachukua kuna dawa nyeupe akaweka pale juu.
Mm.
Akachukua ile bakuli akafunika. Alivyofunika akawa anazungusha.
Mm.
Anazungusha. Hapo anaita mizimu, akasema kina Midimi, wakina Katende, inawaita milima Liambali ya Mfipa, na wakaribisha mizimu yote karibuni kwa ajili ya kumkabidhi uganga.
Mm. Mm. Mm.
Kweli pale kulikuwepo watu wengi, watu wengi walipandisha mapepo pale, wengi walipandisha mapepo, kwa ikawa yani ni vurugu, huyu anaruka huku, huyu anaruka huku.
Mm.
Mpenzi mtazamaji unayenitazama na kunisikiliza, endelea kuwa nasi wakati naendelea na ushuhuda huu.
Mm.
Huu ushuhuda unajenga, ushuhuda unainua, na kushuhudia na kukuambia jinsi waganga wanavyotesa watu, mapepo na majini yanavyosumbua wanadamu.
Okay.
Mimi niliteseka, nilipitia wakati mgumu, niliteseka sana.
Mm.
Nataka nikwambie, yawezekana na wewe ni miongoni mwa watu wanaoteseka, wanaopitia mambo magumu kama mimi niliyoyapitia. Sasa endelea kufuatilia na kusikiliza na kutazama ili ujue jinsi watu wanavyoteseka. Yawezekana ni wewe, ni ndugu yako, ni jirani yako. Hebu mwalike, tuongozane, tuwe pamoja ili uweze kusikiliza.
Mm.
Kuna faida, kuna uzima hapo mbele.
Okay.
Wakaendelea kunikabidhi.
Mm.
Walivyokuwa wananikabidhi pale, kila mtu aliyekuwa na mapepo pale alilipuka.
Okay.
Wakati anaendelea kuzungusha, akawa anaita sasa hiyo mizimu, hiyo mizimu anaendelea kuita. Nimewakaribisha na waita mizimu ya baba, mizimu ya mama, karibuni, ni wakati tunaoenda kutengeneza, kumsimika rasmi, kumpa ofisi yake, akawe mganga, kahudumia na kusaidia watu.
Yeah. Mm.
Kweli kale kachuma kakapiga kelele sana, kanalia ndani ya ile bakuli. Akasema kumbe tuko pamoja, nimesikia nyamaza. Kakatulia kimya.
Okay.
Akasema huyu mtu anatakiwa kukabidhiwa ili akaendelee na kazi yake, kanapiga kelele, au tusimkabidhi, kananyamaza.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo pale akawa kupitia kile chombo akawa ameelewa kila kitu kwamba anikabidhi.
Yeah. Mm.
Kwa akawa amenikabidhi pale, kwa ikawa ni sherehe, ni shangwe kwa wale waganga waliokuwa wamekusanyika pale, kwa wagonjwa.
Yeah.
Kulikuwa na wagonjwa mbalimbali, kuna baadhi ya wagonjwa walitoka Msanzi, wengine walitoka Kisumba, wengine walitoka Mkoe, kuna waliotoka Mburuma, kuna waliotoka Matanga, kuna waliotoka Matai, kuna waliotoka Kisungamile.
Mm.
Nadhani unanisikiliza na unanipata vizuri.
Mm. Mm.
Kwa wapo watu wengi ambao walikuwepo pale wanashuhudia lile tukio. Na siku hiyo sikuweza kukabidhiwa peke yangu, alikuwepo mwingine alikuwa anaitwa Kulwa.
Mm.
Ni mtu aliyekuwa ametokea Msanzi, naye ni siku ambayo alikuwa anaweza kukabidhiwa.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo huyo mganga aliendelea kunikabidhi, akawa ameweza kunikabidhi hivyo vitu, akasema kuanzia leo na wewe umekuwa mganga, unaweza kwenda kufungua ofisi yako.
Okay.
Kweli kuna baadhi ya dawa alinipa dawa, miti ilikuwa kama miti mitano.
Mm.
Huo mti mmoja aliutoa ziwani Kasanga.
Mm. Mm.
Kuna mti mwingine ulitoka Liambalia Mfipa.
Okay.
Huo mti Alisema kwa ajili ya kuendelea kuimarisha mizimu ili niendelee kuwa na nguvu.
Okay.
Pia kuna dawa nyingine ambayo alinipa ilitoka kwenye mlima wa Singiwe. Kuna mlima unaitwa mlima Katundu.
Mm.
Juu ya mlima alienda kuchukua huo mti kwa ajili ya kunitengeneza.
Mhm.
Kweli kuna miti mingine ambayo alienda kuchukua, kulikuwepo mpangara, nao alikata mizizi yake ambao ulikuwa umekatiza katikati ya njia.
Mm. Mm.
Alikata kwa ajili ya kuongeza nguvu, akanifunga ilizi.
Yeah.
Alichanganya kwenye dawa nyingine, akashona kwenye kitambaa cheusi kati ya vile vitambaa ambavyo nilikuwa nafunga kichwani na kuniongezea ulinzi.
Yeah. Okay.
Kweli ilikuwa ni siku ambayo ilionekana ni siku yenye furaha na shangwe na nderemo.
Mm.
Nilivyotoka hapo, kesho yake nikawa nimeruhusiwa sasa kwenda kuendelea na uganga.
Okay.
Nikawa nimerudi kijijini Singiwe sasa, maana huyu mganga yuko pembeni ya kijiji kunaitwa Kasapa.
Mm.
Kwa mtu ambaye unanifuatilia na kunisikiliza na kunitazama, naamini unapafahamu hapo Singiwe, pembeni ya mji kidogo panaitwa Kasapa.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimerudi nyumbani sasa, nikaanza sasa kutibia.
Mm.
Mtu wa kwanza aliyekuja alikuwa anahitaji kwa ajili ya biashara. Ni mtu ambaye alikuwa akitengeneza pombe yake ya kienyeji inaitwa Komoni, inakuwa sio nzuri.
Mm. Mm.
Kweli niliweza kumtengeneza, niliweza kupandisha mapepo, yakanielekeza baadhi ya miti, ilikuwepo mili ya mbuzi, ilikuwepo ndula ndula mizizi yake.
Mm. Mm.
Niliweza kumtengenezea akawa amepata dawa. Nikamwambia hii dawa nenda katengeneze ukapake kwenye mapipa. Unapoenda kutengeneza, pakaza yale mapipa yako, pakaza kwenye mafiga unapowasha moto. Alafu kuna baadhi ya dawa nilimpa kwa ajili anapoenda kutengeneza, anapoenda kubandika lile pipa kwa ajili ya pombe, anaweka kwenye moto.
Mm. Okay.
Kweli alivyoenda kutengeneza mambo yakawa mazuri, pombe yake akasema ni nzuri na wanywaji wakakubali, akauza akafanikiwa.
Mm. Mhm.
Kesho yake akarudi akaniletea hela, aliniletea kama 50,000, na kipindi hicho ilikuwa mwaka 2004.
Mm. Mm.
Hela ni nyingi, ikawa ni nyingi, ikawa ni nzuri.
Okay.
Kweli nikaendelea kuboresha, nikawa nina chumba changu maalum ambacho nimeweka kwa ajili ya kutibia watu.
Okay.
Hicho chumba nikawa nimefunga mavitambaa meupe humo, na nilikuwa na mkeka na hicho kiti changu nilichokuwa nimekabidhiwa, kiti cha uganga.
Mhm.
Nikaendelea na uganga.
Yeah.
Kweli sikukuweza kukaa sana.
Mm.
Mganga kama amenifuata akasema kwamba ameonyeshwa na huo mzimu mkubwa kwamba nikatafute maisha sehemu nyingine ili kutafuta na wagonjwa zaidi, ambacho kipindi hicho nilikuwa Sumbawanga.
Mm. Okay. Okay.
Kweli nilifunga safari kutoka Sumbawanga na kuja Morogoro.
Mm. Morogoro ulipochagua wewe au kulikuwa kuna msukumo wa aina yote kutoka kwa mizimu?
Yaani kwa sababu ile mizimu nilivyokuwa natumika, ikafikia kipindi hata mume wangu akawa ameikubali.
Mm. Amekubali. Ameona yes.
Ehe, akawa yuko vizuri, hata unaweza kumtuma kachimbe dawa sehemu fulani. Na kuchimba dawa kuna masharti, kila dawa ina masharti yake.
Okay.
Kwa sababu kama kuna mtu anapokufuata kwamba anahitaji nyumba yake uweke zindiko, kuna mti unaoitwa mpangara.
Yeah.
Huo mti mpangara naamini kuna baadhi ya watu wanaofahamu. Ni mti ambao kwa nje ni mweupe, lakini kwa ndani katikati kuna alama nyeusi.
Mm.
Kwa hiyo ule ulikuwa unaweza kutengeneza kwa ajili ya kumwekea mtu zindiko kwenye nyumba yake.
Okay.
Kwa hiyo jinsi nilivyokuwa naendelea kufanya zile kazi, jinsi nilivyokuwa nazidi kuendelea, kwa mume wangu akawa amenikubali na amekubali ile kazi.
Mm. Mm.
Akasema ngoja niende Morogoro. Akawa amekuja huku Morogoro, akaniacha kule. Alikuja kukaa miezi mitatu.
Mm.
Baadaye alifikia Kionda Magorofani, mtaa mmoja unaitwa mtaa wa Kitata.
Mm. Okay.
Alivyokaa miezi mitatu akarudi kuja kunichukua. Alivyorudi kuja kunichukua nikamwambia hapa natakiwa niondoke na mzigo.
Mm.
Yupo mamangu mdogo, yuko hapo Singiwe, mkoa wa Rukwa, Sumbawanga.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tunashirikiana. Kwa hiyo tulisaidiana, tukaingia porini kuchimba dawa.
Yeah.
Tulichimba dawa nyingi sana. Tulichimba dawa za kuhusu mvuto, tukachimba dawa kuhusu ndoa, kwa sababu unakuta wengi anapenda kusikilizwa na mume wake amsikilize kwa wamama.
Mm.
Kwa hiyo tulichimba dawa hizo tukaandaa.
Okay.
Wakasema na dawa za uzazi, wengi wanateseka na uzazi.
Mm.
Tukachimba pia hizo dawa na mamangu mdogo, tukasaidizana kila kitu nikaweka sawa.
Yeah.
Safari ilipofika tukapanda gari nikaja Morogoro.
Mm.
Kufika Morogoro nilikaa mtaa wa mtaa wa Magorofani.
Yeah.
Nilikaa muda mrefu pale, nikaendelea nikawa natibia. Huduma haikuwa kubwa sana kwa pale. Lakini nikawa nimehama Magorofani, nikasogea chini. Hapo hapo Magorofani ukishuka chini kidogo kunaitwa Msamvu B.
Mm.
Kwa wewe unayenisikiliza na kunitazama, Msamvu B unaifahamu, unaweza kuwa unaifahamu.
Mm. Mm.
Hapo nimekaa sana. Nilipokuwa nimehamia hapo, mamangu mdogo akawa amekuja.
Mm.
Alivyokuwa amekuja, ikabidi tutafute chumba kabisa cha kutibia.
Ah, cha kutibia ofisi.
Ofisi kabisa, ikawepo ofisi ambayo wagonjwa wakija wanafikia hapo kwa ajili ya matibabu.
Yeah. Kazi kazi. Kuanza kukusanya hela.
Kwa ajili ya matibabu. Kweli watu walikuwa wanakuja wengi mpaka magari yakawa yanasimama hapo.
Yeah. Mm.
Tunaagua, naweza nikaagua kwa nilipewa mbao.
Yeah.
Naweza nikatumia mbao ikaniambia matatizo yako yote.
Yeah.
Au naweza nikatumia kupitia ungo na ile bakuli kuagua. Kwa sababu ile bakuli inafunika, naweka kila kitu.
Mm. Eh.
Naweka ile ngozi, naweka dawa, naweka ushanga, naweka ule mkia wa ng'ombe, nafunika na ungo, naweka ile kile chuma, ile kengele ambayo ndo yani kwa macho unaweza kuiona kama ni kengele, lakini ilikuwa na mambo mengi.
Mm.
Ilikuwa imekangwa kwa dawa, kutengenezwa kwa dawa.
Okay.
Yani ile ilikuwa ni moja ya mzimu.
Mm.
Kwa hapa ninapokuwa nimeweka na kufunika ile bakuli na kuwa naizungusha.
Yeah.
Kwanza nikiamka asubuhi nikiona sielewi, sina hela.
Mm.
Nataka kupata hela, ila naipataje? Naingia mle ndani, navua nguo. Kuna nguo za kazi maalum, sio nguo zote.
Okay.
Nguo nyeupe ya kazi, navaa nguo yangu ya kazi.
Mm.
Nachukua kipemba, natupa pande kuu nne zote, naanza kuita sasa ile mizimu kuwa karibu kunisaidia kuhusu ile kazi.
Mm. Mm. Okay.
Naita ile mizimu ya kina Midimi, karibuni mnisaidie kwa hili kazi.
Mm. Mm.
Naambia leo sina hela, nahitaji kupata hela leo.
Yeah.
Napataje hela?
Yeah.
Nachukua ile bakuli naweka ngozi, naweka mkia wa ng'ombe, naweka ushanga, naweka ushanga mweupe na mwekundu.
Mm. Mm.
Nafunika ungo, naweka ile kengele ambayo ndio mzimu wenyewe ambao unanitambulisha kuhusu mambo yanayoendelea.
Okay.
Nafunika bakuli. Naanza kuuliza, leo ni shida na ile, leo kuna uwezekano wa kupata hela?
Mm. Mhm.
Nazungusha.
Mm.
Kama hela leo ipo, utasikia kinapiga kelele. Nasema nyamaza, nimekusikia.
Mm.
Leo napata hela napata hela, kanapiga kengele, kanapiga kelele.
Okay.
Nakiambia nyamaza, unapokiambia nyamaza kinanyamaza muda huo huo.
Mm.
Hiyo hela itakuwa nyingi kweli ya kutosha. Yaani nina uwezo wa kuuliza vile nitakavyo.
Okay, sawa.
Kwa hiyo kama ni siku ya kupata hela, najua kweli kuna hela leo.
Yeah.
Sasa naanza kutuma yale majini, mapepo yale, ile mizimu naanza kuituma mizimu kwamba nileteni watu.
Mm.
Naanza kuleta watu, nasimama mlangoni, nachukua ile dawa natupa, natupa, natupa kwa ajili ya kuita watu.
Okay.
Kwa hiyo unapokaa hapo, nashangaa watu wanaingia, mtu anakuja.
Mm.
Mtu anapokuja, ninapofunika ile bakuli na kuanza kumwagua, simuulizi unaumwa nini, una shida gani?
Mm.
No.
Mm.
Pale ninapokuwa nazungusha na kiuliza kile, yule mtu amekuja anaumwa.
Mm.
Anaumwa. Kama haumwi hakalii. Kama anaumwa katapiga kengele na kuashiria kwamba huyu mtu anaumwa.
Mhm. Okay.
Nakiambia nyamaza, anaumwa nini? Nitauliza mpaka nitajua kama ni kichwa, kama ni mgongo, kama kalou, kama nini, kitaniambia.
Okay.
Kikisha niambia hapo naanza kuuliza. Sasa kuna baadhi makopo, nilikuja na makopo mengi, dawa nimezifunga kwenye makopo.
Yeah, yeah.
Anatakiwa dawa ya aina gani?
Mm.
Kwa nitapata maelekezo kupitia ile bakuli, kama ni dawa fulani, dawa fulani, changanya hivi, nifanye hivi, nampa.
Yeah.
Kweli yule mtu kwa jinsi nilivyomwagua na ni ndo yale anayoyapitia, anatoa hela pasipo kulazimishwa.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo unakuta hata hela ninakiuliza hiki kitaniambia atoe shilingi ngapi, kama ni 100,000, 200,000, kinajibu.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo unakuta kwa namna hiyo naendelea kupata hela.
Mm.
Sasa akawa amekuja mamangu mdogo ambaye naye ni mganga wa kienyeji.
Haya, kabla hajaja mama mdogo hapo, wakati upo ndani pale, umetuma mizimu yako ikuletee wateja, watu waje pale.
Ndio.
Kule mizimu inapokwenda inakwenda kuleta watu wanaoumwa kuelekeza pale, au imeenda kuwapa magonjwa, alafu baada ya kuwapa magonjwa ikawaelekeza kutumia akili zao waje hapo. Nini kinafanyika pale?
Ndio. Ujue ninapotuma mizimu situmi mzimu mmoja.
Mm.
Yaani ni mizimu nasambaza mizimu ya Kolelo, mizimu ya Liambale ya Mfipa, mizimu ya baharini, si mlima Kilimanjaro, Si wapi, nasambaza ile mizimu.
Mm. Mm.
Ninapoisambaza kila mzimu una kazi. Kuna mzimu utakaenda kumwekea mtu ugonjwa, kuna mzimu utakaoenda kumpa mtu shida katika ndoa yake, inakuwa ni misukosuko. Kuna mzimu sasa pale inapokuwa imeenda, bado kuna ile kuna kuwa na mvuto ambao inavuta kuwaelekeza sehemu nilipo.